Mtazamaji wa Mnyasa Media, zoezi la kuokoa wale wote ambao wamekwama chini ya kifusi katika gorofa lililodondoka hapa jijini Dar es Salaam katika eneo hili la Kariakoo, basi wanaweza kufikiwa na usaidizi wa uokozi. Serikali kwa maana ya vyombo vya usalama viko hapa ili kuhakikisha kwamba wale wote waliokwama chini ya kifusi basi wanaweza wakapatiwa usaidizi wa uokozi. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa hotuba ambayo ameelekeza kwamba zoezi hili la uokozi lazima lifanyike na wale wote waliokwama basi waweze kuokolewa, na jitihada mbalimbali zinafanyika ili kuhakikisha kwamba wanaokolewa wakiwa salama, ni pamoja na kupeleka oksijeni kwenye eneo ambalo wamekwama watu hao ambao wako chini ya kifusi. Ni jambo la kuumiza, lakini serikali iko hapa kuhakikisha kwamba jambo hilo linakwenda vizuri na watu wote waliokwama chini ya kifusi wanaokolewa. Na hapa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, anazungumza.
Kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata, naambiwa baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi usalama vipo.